Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Mbunge wa zamani wa Iringa mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, Mchungaji Peter Msigwa ameeleza sababu mbalimbali zilizomfanya akachukua uamuzi wa kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Kubwa amesema ni utendaji uliotukuka wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Mchungaji Msigwa ameyasema hayo Jumapili Juni 30 mwaka 2024, saa chache baada ya kujiunga na CCM mbele ya wajumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho Ikulu jijini Dar es Salaam. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari uliofanyika ofisi ndogo za CCM Lumumba, akiwa na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla, Mchungaji Msigwa amesema ameridhishwa na utendaji wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwaunganisha Watanzania.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii kwa mara nyingine tena na utambulisho mzuri ambayo katibu mwenezi amezungumza. Niseme tu nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, pamoja na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambao kwa kweli wamenipa mapokezi makubwa ya heshima. Nilivyojiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetuvutia baadhi yetu. Tulikuwa attracted na misingi ya chama. Chama kilituaminisha, na kuna nyakati tuliona mambo hayo kwamba ni chama kinachosimamia misingi ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilituattract, uhuru wa mawazo wa kuzungumza, ikawa ni misingi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini kama ambavyo mnajua, nimekuwa mwanachama mtiifu, mchapakazi na mwaminifu kwa chama changu. Zaidi ya miaka 20 nimefanya kazi ya Chadema ndani ya chama. Lakini kwa kweli muda ulivyozidi kwenda, chama kile kimegeuka kuwa sakosi ya mtu mmoja ambayo yeye anaamua analolitaka liwe na linakuwa. Tumekuwa wakosoaji wazuri sana kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunakosoa yale ambayo sisi wenyewe hatuyafanyi. Sasa mimi kama mtu mzima mwenye uelewa, mwanasiasa mzoefu, tunapata wapi uhalali kusimama kwenye majukwaa tukikosoa mfumo wa uchaguzi ndani ya CCM, ndani ya serikali, wakati mifumo ya uchaguzi ndani ya chama chetu ni mifumo ambayo ni mibaya zaidi kuliko hiyo tunayoikosoa ndani ya serikali. Pamoja na kwamba kuna vyama vya siasa, lakini tuna nchi ya kuijenga, na nchi kuijenga ni kubwa zaidi kuliko vyama vya siasa. Kwa hiyo chama cha siasa kinapokosa uhalali, na sisi kama wapinzani ambao wenzetu CCM wako madarakani, tulipaswa tuwe mfano mzuri zaidi ili wananchi waone kwamba sisi tunafaa kuliko Chama cha Mapinduzi.
Mwenye uelewa, mwanasiasa mzoefu.
Kwa hiyo uhalali wa kuikosoa CCM kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo haupo.
Tunapata wapi uhalali kusimama kwenye majukwaa tukikosoa mfumo wa uchaguzi ndani ya CCM, ndani ya serikali, wakati mifumo ya uchaguzi ndani ya chama chetu ni mifumo ambayo ni mibaya zaidi kuliko hiyo tunayoikosoa ndani ya serikali.
Kimekosa uhalali wa kuikosoa CCM kwa sababu chama kimepoteza misingi yake, na Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi nzuri so far, ambayo ukiangalia utendaji wa Mama Samia Suluhu mheshimiwa, kuunganisha Watanzania, kuhakikisha fedha za maendeleo zinaenda kwa wananchi, miradi mbalimbali.
Lakini pamoja na kwamba kuna vyama vya siasa, lakini tuna nchi ya kuijenga, na nchi kuijenga ni kubwa zaidi kuliko vyama vya siasa.
Ukiangalia tulikotoka mpaka tulikofika, kuna mabadiliko makubwa sana.
Kwa hiyo chama cha siasa kinapokosa uhalali, na sisi kama wapinzani ambao wenzetu CCM wako madarakani, tulipaswa tuwe mfano.
Sasa kwa nini tucompete na tunajenga nyumba moja? Na ukiangalia tunavyocompete sisi wenyewe hatuko safi, hatuko salama.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.